Tumelima mahindi msimu uliopita.
Mahindi msimu uliopita nililima.
Kwenye ekari ulikuwa unapata gunia ngapi?
Nililima ekari 3, nilipata magunia ya chini sana, magunia karibu 30.
Kama gunia kila hekari moja magunia 10 10.
Ni 10 10.
Aha. Leo umejifunza kitu gani hapa?
Hapa nimepata somo ambalo litakaloweza kunisababisha nipate mavuno.
Ndio.
Nimejifunza, nimeshuhudia na vipimo nimeandika, naweza kwenda kutumia.
Umeandika vipimo gani kwa leo kwa mfano?
75 kwa 30.
75 kwa 30.
Hindi moja moja.
Hindi moja moja.
Ni uzinduzi wa msimu wa kilimo kwa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu ametumia nafasi hiyo kuwatembelea wakulima shambani na kutoa elimu ya kilimo cha kisasa, huku afisa kilimo akisisitiza matumizi sahihi ya mbolea.
Wakulima, pokeeni elimu hii. Tukipanda kwa namna hii, ametuambia tunapata miche mingapi? Mavuno yetu tunategemea kuanzia magunia 25 kwenda mbele. Tukitunza vizuri. Tumeshuhudia mkulima mmoja hapa, mzee wetu hapa, amekuwa shuhuda kwamba alilima akapata gunia 10 kwa ekari moja na ekari 3 anapata gunia 30. Hayo ni mavuno ya chini sana ambayo haiwezi kumkomboa mkulima. Sasa kwa mfumo huu na kwa elimu hii, wakulima wa Kaseganyama, wakulima wa Kasekese na maeneo mengine, tutumie kupanda kutoka shina hadi shina, shina hadi shina sentimita 30. Alafu na mstari hadi mstari sentimita 75. Tutumie mbolea kwa kupanda kama ambavyo tumeelekezana. Bahati nzuri leo tumetumia muda wetu vizuri. Wakina mama wamekuwepo, wakina baba wamekuwepo, lakini na vijana wadogo wamekuwepo ambao nao wanakwenda kuifikisha elimu hii nyumbani kwao kwa wazazi wao. Niwaombe sana ninyi vijana ambao mmeshiriki hapa kwenye darasa hili, elimu ya leo ifikisheni nyumbani, wasaidieni wazazi kutoka kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo cha kisasa ambacho tunaenda kutupatia mavuno yenye tija zaidi.
Tumieni mbolea wakati wote, msiache kutumia mbolea kwa sababu ardhi yetu ina mapungufu mengi, kama jinsi ambavyo ameeleza afisa ugani mara ya kwanza kwamba kutokana na mapungufu basi tununue mbolea ambayo inahitajika kutokana na mapungufu tuliyoyapata katika shamba la mkulima. Kwao pia na kupima shamba lako ni kitu cha msingi sana.
Kwa upande wake, mmoja wa wakulima waliopewa elimu hiyo amesema matarajio yake ni kuongeza mavuno kutokana na elimu aliyopata.
Kwa majina naitwa Robert Mipao Masali. Nashukuru sana katika uji wa mkuu wa wilaya kuja kutoa fundisho hapa, na tunashukuru ameniongezea maarifa zaidi. Matarajio yangu naona nitaendelea kufanya hivi ili niwe napata mahindi kwa wengi.